Tunasubiria tu iko kikamilika, anakwenda kuwa msanii Independent.
Independent.
Kumbe mbwembwe zote zile bado Rayvanny yuko chini ya Wasafi. Yaani hadi sasa Rayvanny hayuko huru kupiga show zake, huku maswala yakiwa mengi, mbona Harmonize hakuweza kuzinduliwa sana? Alipochomoka amechomoka tu akaanza na ngoma yake ya Uno. Vipi, imekuwaje Rayvanny hadi leo bado yuko chini ya Wasafi licha ya moyo wake kutokuwepo hapo? Watu wengi wakisema kwamba ingekuwa kuna uhusiano mzuri kati ya Harmonize na Rayvanny, basi Harmonize ingekuwa fursa kubwa ya kuweza kumsaidia Rayvanny, lakini alichoharibu Rayvanny alitumiwa vibaya na Wasafi kiasi cha kwamba Harmonize hawezi kumsaidia. Kama unakumbuka kipindi ambacho Harmonize alitoka kule USA, aliweza kuvujisha kila kitu na kusema kwamba Rayvanny alikuwa mshikaji wake. Pia kati ya watu ambao walikuwa wakilalamika kuhusu kukatwa hela nyingi ni yeye na Rayvanny, lakini cha mwisho wa siku aliweza kumharibia na mwisho wa siku Harmonize aliweza kung'atuka. Lakini leo Harmonize anaendelea kuumia kumwona Rayvanny akipatwa na mambo mabaya pale Wasafi, lakini hana budi kuacha aendelee hivyo hivyo, kwani ushauri wake hakuweza kusikiliza hapo mwanzoni.